Shalom, shalom. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, nabii wa ishara Tanzania, nabii niliyowekwa katika zamu kwa ajili ya kumulika taifa na mataifa. Kwa wale waliofunuliwa na kuelewa hivyo, wanafahamu Mungu huweka manabii wake maalum ambao ni wanadili na mambo halisi ya dunia, masuala ya taifa na mafunuo juu ya maisha ya watu wanakoelekea. Niko hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuitimiza kazi ambayo Mungu aliniitia, na wengi ambao mnafuatilia huwa mnaona namna Mungu anavyotenda kwa kinywa hiki, ili tu kuwathibitishia kwamba Mungu ameweza kuniita. Niko hapa Mbezi kwa ajili ya kutimiza makusudi hayo kama nilivyokuambia, nikiwa nafanya kazi katika mitandao yote ya kijamii, Nabii wa Ishara Tanzania, Facebook, YouTube, TikTok. Watu wengi wanafunguliwa kupitia channel hizo, na wale mnaonifahamu, nabii ninayedili na ufunuo, hekima, maarifa na maombi ya maagano, sio maombi maombi tu, maombi ya maagano. Mambo yaliyoshindikana mahala pengine pote yakifika hapa lazima yapate majibu, kwa sababu nimeitwa kwa kusudi, agano la ukombozi ambalo ndio niliitiwa kwa ajili ya kuwafungua watu kikamilifu. Kwa sababu hiyo, mnaofahamu na wengi ambao mnafuatilia, ndio maana huwa mnaona sana kwamba ninadili na maelekezo, ufunuo, unabii na masuala ya siri za ukombozi zaidi kuliko maombi ya kawaida. Basi Mungu awabariki sana kwa ajili ya kunifuatilia wote mlioko mataifa ya karibu karibu. Nashukuru sana kwa kuwa na timu ambayo ina mchanganyiko wa watu katika grupu letu la Nabii wa Ishara Partners toka kule mataifa ya jirani hapa Afrika na mataifa mbali, South Africa, Msumbiji kule pamoja na Kenya na Tanzania, Watanzania wengi ambao wameona madhabahu hii uweza na nguvu zake na jinsi inavyothibitisha ukuu katika nabii zake. Kwa wale ambao nijui, angalia nabii zangu nilizotabiri juu ya vita ya Urusi kabla haijatokea, juu ya vita ya Israeli mwaka jana nimetabiri mara mbili. Mwezi wa tatu nikasema Israeli inakwenda kupigwa na video zipo. Ukihitaji ukinipigia nitakupa taratibu na nitakuonyesha page, nitaisearch na kuonyesha link hii hapa, kama utakuwa umetimiza taratibu za kutaka kuhakikisha kwamba haya ninayosema ni dhahiri na ni wazi. Mwezi wa tatu nilisema Israeli itapigwa mwaka jana 2023, na mwezi wa 10 nikasema mwezi huu Israeli inaingia vitani. Wote mnajua kilichotokea baada ya maneno hayo ni nini. Hayo ni baadhi tu ya mambo, ukiacha unabii wa matukio ambayo yametokea hivi karibuni. Mwezi wa kwanza, fuatilia clip ya mwezi wa kwanza nikiwa nimetabiri ya kwamba huu ni mwaka wa misiba ya kitaifa. Kwa hiyo manabii wote wanapokuwa na tabiri, hupenda kutabiri kwa hisia, yaani anaona nani anaumwa anasema. Mimi sivyo, naweza nikasema miaka 10 inayokuja tukio la Tanzania litakuwa ni lipi. Leo ninakuja na mambo niliyofunuliwa ambayo pengine utakuwa hujawahi kuyasikia, lakini utayasikia hapa. Sasa nije moja kwa moja kwenye mambo hayo. Mungu amenionyesha mambo yatakayokwenda kudhihirika kupitia rais wa Tanzania. Watu wengi wamjui kwa nini tuna rais wa kike. Watu wanapopata rais wa kike huwa wajui. Ufunuo 17 inazungumzia habari ya taifa ambalo lilitaja kuwa mwanamke kahaba. Sina maana ya Tanzania, namaanisha kitu kingine. Taifa lolote lile linaitwa mwanamke. Pale kwenye Ufunuo kuna taifa moja duniani lilikuwa linazungumziwa kuwa ni taifa ambalo ni mama wa makahaba, yaani taifa kuu la masuala ya kifisadi na ukahaba. Kwa sababu hiyo, hilo taifa ambalo kwa sasa ni Marekani na Uingereza, hilo taifa lilitajwa pale kwamba linaeneza ukahaba wake duniani kote kwa mataifa mengine, kwa wafalme. Sasa nikiwa nataka nifupishe sana, ninachotaka kwenda kukwambia siri iliyojificha, kwa nini tuna rais wa kike na ilikuwa kuwaje mpaka akawa wa kike. Inawezekana hata yeye mwenyewe hajui imekuwa kuwaje.
Huyu rais wa kike Tanzania aliandaliwa kwa sababu targeti ya dunia ni kuishambulia Afrika Mashariki yote iweze kuingia katika mkono wa mama wa makahaba kule ufalme ule wa giza. Kwa wale ambao wajui, dunia inapoelekea sasa kuna shift inafanyika, yaani kuna mkuu wa dunia mwingine anaandaliwa ambaye yuko taifa la kaskazini. Kwenye Biblia ametajwa kama taifa linaloitwa Rosh. Ilikuwa ni ukoo, ilikuwa ni mtu, lakini baadaye limekuwa taifa, sasa linaitwa Russia badala ya Rosh. Kwa wale msiofuatilia mambo ya kinabii sana, ni Rosh ambayo ndio Russia. Manake maandiko na unabii, manabii wenzangu waliopita katika Biblia walisema kwamba upepo utavuma kutoka kaskazini utaipiga nyumba ya Bwana. Katika vile vita vya mwisho wa dunia, taifa linalohusishwa ni mataifa ya kaskazini ni Urusi, ambalo litaungana na mataifa yote yasiyomtaka Yesu kumkaribisha mpinga Kristo. Na hivi ninavyowaambia, maandalizi yao wanatumia kanuni hii, na hayo ndiyo ambao wanayaleta Tanzania, na wanatumia udhaifu ulioko Tanzania kwa sasa, kwa sababu tuna rais mwanamke. Nisikilize vizuri, kule kwa wenzetu wanatumia sheria kuvamia taifa na kulimaliza, sheria inayoitwa haki za raia, yaani uhuru na haki za raia. Wanatumia sheria hizo kuweka huru watu katika uovu wote, watu wafanye mambo yote maovu wasiulizwe. Wenzetu kule mataifa ya Ulaya na Marekani hawaruhusi kuhubiri wakisema madhambi. Ukisema habari ya uovu wa watu unakamatwa, kwa sababu uovu huo watu wanalipia kodi. Ukisema kuhusu ukahaba wanalipa kodi. Ukisema kuhusu ulevi wanalipa kodi. Kwa hiyo ukisema wanaenda kukushtaki, unawaharibia biashara, unawaharibia wateja. Sijui mnaelewa vile watumishi wa Mungu makanisa ya Tanzania ambako dunia imefikia. Hayo ndio huwa inaitwa injili chafu ya mpinga Kristo. Yaani wanatumia amani, upendo, yaani tusiwaumize wengine, lakini tuwaache huru ili waweze kufanya mambo yao, maana wana haki na wao. Hiyo ndio inaleta ushoga, ndio inaleta usagaji, ndio inaleta mambo yote mnayoyaona. Chanzo ni sheria. Sasa nataka kufunua siri taifa la Tanzania tulipofikia, waombaji muweze kuamka. Tanzania, Afrika Mashariki hapa, Kenya imeshakamatwa muda mrefu, haina ujanja, haifurukuti. Imekamatwa na watu tayari, ule uovu, kile kitendo cha kuruhusu miraa kwa uhuru, watu kuvuta miraa, kutumia miraa ni uhuru. Yaani hiyo imemaliza ulevi mnaoona Kenya uliopindukia, mpaka unakuta kuna, yaani ni mambo ya hovyo. Hayo ni kwa sababu Antichrist amefanikiwa Kenya. Wamekuwa ni watu ambao walikuwa wanapokea tu mambo yanayotoka nje. Hongera kwa rais wa Tanzania, kwa huku nje tunaona jinsi anavyoonyesha anapingana waziwazi na mambo ya hovyo ya mataifa ya nje. Nisikilizeni vizuri sana. Nampa hongera, lakini nasema tumuombee sana, maana hana uwezo rais wa Tanzania kuyakwepa hayo, kwa sababu marais wa mataifa hayo yanayomwandaa Freemason wao ni marais wenye nguvu, huwafananishi na marais walioko katika mataifa ya Afrika. Yaani nguvu yao iko hapa, wao sio marais, ni wafalme. Yaani taifa la Russia sio kama Tanzania, taifa la China sio kama Tanzania, taifa la Marekani sio kama Tanzania, Ulaya sio kama Tanzania. Angalau Ulaya kidogo unaweza kusema rais anayotoka Ulaya pengine unaweza kusema hivyo, lakini malkia wa Uingereza kule zile nchi zile za nani zile, yeye ni mkubwa sana. Lakini napozungumzia Marekani ndio kabisa, rais wa Marekani sio rais, ni mfalme ambaye chini yake kuna marais ambao kule wanaitwa maseneta, kule wanaitwa maseneta, wale ni marais. Kwa hiyo rais wa Marekani afanani na rais wa Tanzania. Nafikiri umenielewa vizuri. Akija huku ni kama mfalme. Sasa nisikilize vizuri. Kwa nguvu hiyo ndiyo ambayo wanakwenda kumaliza Tanzania. Wale ambao ni wasifu sana wanaopigania kupinga mambo ya hovyo kwenye nchi, Mwakyembe pamoja na timu yake pamoja na watumishi wote wanaopiga vita mambo ya hovyo kwenye taifa hili, angalau liwe nuru, angalau Mungu akitupa macho duniani aone Tanzania bado iko hai, haijakufa. Mataifa mengi yameshakufa, niwaambie ukweli.
Na kinachowaua ni njaa ya marais, tamaa ya marais, ujinga wa kutojua wa marais. Lakini kwa Tanzania ambapo ndio nakwenda kuelezea kwa kifupi, mjue tunaingizwa kwenye mtego ambao baadaye kuutoa si rahisi, na huu ni wa kinabii. Sikilizeni watumishi wa Mungu wenzangu, sikilizeni na watu wa kawaida. Kupatikana rais Tanzania wa kike ilikuwa sio bahati mbaya, ni mfumo uliotengenezwa kwa siri, na si ajabu wa Tanzania wenyewe hawakujua, na wala si rais alihusika. Ni mfumo ambao shetani aliuandaa. Labda niwaambie siri, kuanzia 2020 Tanzania ipo majira makuu ya sita ya dunia mpaka 2030. Hii inamaanisha nini? Kuanzia 2020 weka marais hapo, weka jumla marais watatu. Kipindi hicho chote ni kipindi shetani atakuwa kazini katika taifa la Tanzania kulishughulikia na kuliponda ponda ili liweze kuwa taifa ambalo sio la kimungu tena, yani sio taifa la haki tena. Huu mfumo huu unakwenda miaka 10 ya kwanza, miaka 10 ya pili, inaishia miaka 10 ya tatu. Labda niseme 2020 mpaka na 30, 2030 mpaka 40, 2030 mpaka 40, 2040, 2040, kuanzia 2040 mpaka 2049. Kama dunia Yesu atakuwa hajarudi, yani shetani amekamilisha mambo yake yote. 2020 mpaka 2049 kazi za shetani zitakuwa hapa Tanzania zimeshakamilishwa vizuri, tayari kumpokea mpinga Kristo anapokuja, isiwepo upinzani. Kenya hakuna shida tena. Ambaye ni shida Kenya ni rais wao wa sasa ambaye ana misimamo mikali kama rais wetu aliyepita, ambaye kwa misimamo yake mikali rais aliyopita alikumbana na meno ya Antichrist. Rais wetu aliyopita, niwaambieni kabisa, rais aliyepita alikumbana na meno ya Antichrist. Huyo joka la Antichrist ndiye aliyefanya hiyo kazi, wala msilaumu mtu wala nani. Yaani shetani alikuwa kazini, kwa sababu wakati wa 2020 mnafahamu yeye aliondoka 2021. Taifa 2020 lilianza kazi, shetani ndio alianza pale. Labda niwaambie msiyojua siri najuaje. Taifa la Tanzania linatembea na namba 2. 2020 dunia ilikuwa katika namba 4. Ukichanganya kunatokea namba 6 ambayo ndio namba ya mnyama huwa anaanza kazi. Nadhani kidogo akili imefunguka. Nafikiri umeelewa sasa. Namba ya mnyama ni 6. Kwa Tanzania imeanza mwaka 2020. Nimalizie hapa. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa shetani huwa anapotaka kulishambulia taifa, huwa anaandaa mipango mapema. Kwa hiyo kupata rais mwanamke Tanzania ni mpango kamili wa shetani. Si mnasema ni mpango wa Mungu? Sawa. Lakini rais yoyote anayeachilia mambo yaweze kwenda vyovyote ni rais asiye na nguvu. Yaani ufisadi, mambo gani yanayoendelea afu, yaani anayeshindwa kucontrol. Rais Samia hashindi kucontrol. Jamani, anajitahidi kucontrol, niseme ule kweli. Ila hawezi kushindana na nguvu ya shetani kama haombewi. Kwa nini? Nguvu ya shetani ni kubwa sana kuliko mwanadamu. Na shetani ndio yuko kazini, na waambieni ukweli. Na ndio yote yaliyotokea baada ya 2020 yamefanyika. Nisikilizeni vizuri, nabii pekee ambaye Mungu amewapa kuwapeni taarifa ambazo hazina utata, lazima zitimie. Kama mtaelewa, hamtakuja kujua kupata nabii tena. Niwaambieni ule ukweli, hamtakuja kupata nabii tena msipoelewa nabii wa ishara Tanzania. Yaani nawaambia tu nimjue kwamba kama Yesu alijithibitisha mwenyewe, alisema ingawa najishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ni kweli. Fuatilieni nabii ninazotabiri, mtaelewa. Kama mjui Tanzania mnaye nabii maalum. Si manabii wako wengi, huyu ni nabii maalum. Sasa namaliza fumbo na siri ambayo hamuijui, manabii wote hamuijui. Ndio hii ninayosema. Kwa nini tulipewa rais mwanamke? Tumepewa rais mwanamke kwa sababu shetani huwa anatafuta udhaifu ili aweze kuingiza mambo yake.
Hata rais wa kiume akiwa dhaifu anaingiza. Kule Amerika ilianza na Obama. Kwa nini? Obama ni rais mweusi, hana amri, alikuwa juu ya wazungu. Unanielewa? Kwa alikuwa anafanya yale wanayoyataka. Alipoingia Trump akaleta shida. Nadhani mtakuwa mnaelewa. Shetani lazima aandae mipango. So Tanzania tumeandaliwa tayari. Tumepata rais wa kike. Watu wote mnajua kinabii rais mwanamke anawakilisha nini. Ukienda kitabu cha Daniel, rais wa sita, mtawala wa sita ni wa udhaifu na ana muda mrefu. Ndio maana nikasema Rais Samia si yeye amefungua hapa, hata kama atakaa, yani kwa kawaida, yani kwa mfano akiwa ni akiamua kuwa labda dikteta, anaweza kwenda miaka mingi kuliko marais waliopita. Siamini hivyo, lakini kutokana na unabii wa Danieli kwa nchi ya Tanzania, na huwa unaenda unatimia. Hata kama si yeye, rais atakayekuja hana uwezo wa kubadilisha mambo aliyoyaacha Samia, na sababu ndio hii ninayosema, na sababu ndio hii. Nchi inaitwa mwanamke, taifa lolote linaitwa mwanamke kwa mujibu wa Ufunuo 17, na rais tena ina mwanamke. Kwa maana nyingine, Tanzania haina mume. Tanzania haina mume, ni nchi ya mwanamke ambayo haina mume, kwa maana rais wake ni mwanamke. Mwanamke siku zote lazima, yani lazima atawaliwe. Kwa hiyo kuna mtawala kutoka mataifa mengine, lazima awe, hata rais wetu aminyane, anajitahidi kuminyana, hataweza. Wataingiza miradi ambayo ndani yake kuna uhuni wa shetani huko ndani. Nawaambieni, wataingiza taasisi ambazo ndani yake ni uhuni wa shetani, wataingiza misaada ndani yake ni uhuni wa shetani, na mtashuhudia makubwa ya uharibifu ya kishetani kwenye taifa hili la Tanzania kuanzia sasa. Yaani kuanzia 2020 imeanza. Sasa uthibitisho huwa inakwenda miaka mitatu baadaye. Kwa hiyo miaka 2020, 21, 22 kazi halisi imeanza. Uchafu wote pale unamwagwa. Kwa sababu 20 wameanza mipango, wamekamilisha. 21 wamemuondoa ambaye ni kikwazo, rais aliyokuwepo. Mmenielewa? Mwaka uliofuata kazi kamili inaanza. Kwa nini? Ndio tayari rais wa kike tunaye tulikuwa. Yaani ni majira, sizungumzii kuwepo kwa rais mwenyewe. Majira hata kama ingekuwa na kiume, mngeona hali yake ilivyo, ingekuwa hana uwezo. Namalizia. Tangu Adamu, shetani ili aweze kupata na kumiliki, anatumia mwanamke. Kwa sababu alitumia Eva kumtawala Adam na kummaliza kabisa na kutawala Tanzania. Kwa sababu nchi yenyewe inaitwa ni mwanamke, taifa kama la Amerika ni mwanamke, alafu likiwa na rais ambaye hana amri, hana nguvu ya kupambana, hilo taifa manake halina mume. Akiwa rais wa kike mwenye amri ngumu, manake taifa hilo lina mwanamke ambaye ni mume. Alo, nafikiri mnanisikia. Kwa Tanzania, mama yetu ni mama wa upole, mama wa amani. Yaani mfumo ambao kule wanautumia kumaliza mataifa, ndio mama ambaye tunaye. Sio kwamba mbaya, ni mzuri, lakini usiruhusu mabaya. Sasa kwa sababu mfumo huo anao mama yetu, ni rahisi sana wao kumtumia, hata yeye asijue maskini. Yaani ninachokwambia sio kwamba yeye anatumika. Yaani hata yeye ajui, aombewe, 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 nasisitiza mara tatu. Yaani humu ndani kutaingizwa mambo yote mataifa, mambo yote machafu ya kule yameingia, na sasa hivi ninavyowaambia Mungu anathibitisha kwamba yameshaenea sana. Ndio maana nikamwambia kina Makembe waliokuwa wanapiga kelele si mwaka jana ile kuja mwaka huu, hayo wanaopiga kelele sio hayo tu, kuna mazito. Kuna mazito, kuna yani tayari kuna mpaka ardhi kumilikiwa kwa kutumia njia ambazo zinaonekana kama si tatizo. Namalizia, wanachokwenda kufanya, watatumia misaada, watatumia urafiki, watatumia kusapoti miradi, watatumia vyote, na kila shirika litakalokuja kusapoti nyuma yake limembeba na shetani. Hivyo ndio nchi inakwenda kumalizwa. Nimalizie kwa kusema hivi, Kule mwisho, ili nchi irudishwe kwenye mfumo, itakuwa haiwezekani. Labda niseme kwamba kukitokea mapinduzi ya kijeshi Tanzania, ambayo mara nyingi majira ya 8 huwa yanaweza yakatokea kwenye rais wa 8, yanaweza yakatokea kwenye rais wa 8 ama majira ya 8, mapinduzi yanaweza yakatokea rais wa 8 ama majira ya 8, yanaweza kawa hata rais wa 8 asifike, yanaweza yakatokea mapinduzi ya kijeshi kuirudisha nchi irudi sawa. Hapo manake hivi ninavyowaambia, tayari mtawala mpya wa siri ameshaanza kukamata maeneo muhimu katika taifa la Tanzania. Waombaji omba, waombaji omba, waombaji omba. Taifa la Tanzania, marais wote mnaokwenda kuwa marais ambao mnasikia video hii, mnasikia unabii huu, kuanzia hapa tulipo sasa, nchi imeshawekewa target. Kenya imeshamalizwa, Uganda, labda niwaambie, Tanzania imeshaliwa kwa 50% na shetani kama mjui. Kenya imeliwa kwa 75% na shetani, na ndio maana Rais Ruto anahangaika sana. Yaani anahangaika sana na hawezi. Tayari uovu umeshatangulia. Nisikilize vizuri. Uganda wao wamegangamala. Wao ushetani pale na uona 25% tu. Wao wako juu sana katika masuala ya haki za msingi za watu kusimamia. Wametuzidi wa Tanzania. Tanzania ina mdomo tu kwamba hatutaki, lakini kwa siri mambo yanaendelea kama kawaida. Narudia, Tanzania imeoza kwa ndani, kwa nje inaonekana kama vile kweli tuna misimamo. Hamna misimamo. Tumeoza kwa ndani. Ardhi imechukuliwa kwa siri kubwa, kwa eneo kubwa. Tutaelewa huko mbele, mambo mengi tutagundua huko mbele. Na uchafu umeshaingia kwa eneo kubwa, lakini tunasema tuko salama. Hatuko salama hivyo. Mungu aliyenituma awabariki sana. Anayetaka kujua mambo mengi zaidi, na mnafahamu kwamba huwa anadili na kufunua mambo ya maisha ya watu, mambo ya uongozi wako, kama hujui kitatokea nini. Nimekuwa nikisaidia mpaka wagombea wanaotaka kwenda kugombea. Nawaambieni tu ukweli kabisa, naongea na watu ambao ni wa uzito sana, wakitaka kujua nini kitatokea wakati wanagombea. Mimi ni nabii wa ishara Tanzania, nabii maalum kwa ajili ya taifa na mataifa. Namba yangu ya simu ni 0715 64 51 50. Mungu aliyenituma akubariki sana, akupe nafasi nyingine tena ya kuomba kwa ajili ya haya na kwa ajili ya kuzuia mambo mazito. Nimewaambia mambo muhimu. Tayari rais hawezi kupambana na hao, maana wana nguvu kuzidi. Antichrist ameshajiandaa vizuri. Taifa la Amerika lenyewe linavyosema linaenda kuishiwa nguvu kuanzia 2030. Maana kuanzia 2030 kuna mwingine atainuka, atakuwa na nguvu kuliko taifa la Amerika. Mungu awabariki. Hizi zote ni nabii za maandalio ya mambo yanayokuja, nami nasema awabariki sana. Barikiwe wote.